Family, especially needs to pray, why man needs to pray. We shall be tackling that topic na najua kwamba itabadilisha maisha yetu. Jana usiku I was wrestling in my spirit. I was just praying and praying and praying. Na we have a lot of attacks, but victory is coming. Ushindi inakuja, sema amen. Niko na ujasiri isiyo ya kawaida because nimekutana na Mungu sasa. The book of Luke chapter 18 verse 1, we can read that book and tutaingia kwa somo na itakuwa ya baraka sana. Amen. Tunashukuru Bwana kwa wote wamefika kwa hii ibada, wote wamefika. I celebrate you. Amen and amen. Juzi niliona muujiza. Kulikuwa na circus kwa hii town na gari yangu ilikuwa nimepark hapo kwa IBC, hapo na huko ndio vitu ilitokea. Alafu kutoka pale kuna si kwa hiyo Blessed Corner hivi, tukienda hivi, zile gari zote zilikuwa kwa hiyo area zilipigwa zikaharibiwa. Gari ya mtu wa Mungu ilitoka tu ikiwa salama. Sema amen. Amen. Na tulikuwa tunapanga juu ya mikutano ya vijana. Kitu pia naye ilitushangaza ni kwamba tulikuwa na mapasta kama watano walikuwa na gari, so wao walikuwa the other side ya Desire huko mbele. Magari ziligongwa, lakini zao ya wenye tulikuwa kwa meeting ilikuwa spared. Angels are real, they are working on our behalf. Bwana asifiwe. So it's important to pray na ni ya maana sana. Let's go to our topic, why men should pray. Inasema nini? And he spake a parable unto them to this end, that men ought always to pray and not to faint. Men ought to pray and not faint. Kama kuna watu ambaye they are supposed to pray more than other people, they are men, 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 wanaume. They have to pray their prayer without ceasing. Because number one, they are priests. They are the priests of the house. Na kama wewe ni priest, inamaanisha your battle is different. Vita yako ni tofauti. Vita ambayo mimi napokea as a priest of this house ni tofauti na yako. Yako pengine ni challenge pengine ya biashara, pesa hivyo. But yangu ni zaidi ya hiyo. Bwana asifiwe. Amen. Mimi siwezi lala venye nataka, siwezi lala vile nataka. Unanyimwa usingizi mpaka ufanye purpose ya Mungu, mpaka ufanye kenye Mungu anataka. Na wakati mwingine nakuanga katikati ya Mungu na katikati ya masaitani. So tunapitia vita vikubwa, alafu tunapitia vita ya economy kama wewe sasa, kama mtu wa kawaida, lakini lazima uombe. So Yesu alikuwa anafundisha, anasema watu wanapaswa kuomba pasipo kuzimia. Sasa mimi sisemi watu, mimi nasema wanaume wanapaswa kuomba pasipo kuzimia, because these people, they are priests of the house. Hawa ndio makuhani. Either anajua ama ajui, yeye ni priest. Are we together? The anointing of headship is upon them. Upako wa kuongoza iko juu yao na ni ya maana sana. Kwa nini wanaume waombe? Why should men pray? Number one, the burden of men is heavier. Mzigo ya wanaume. The burden of a man is too heavy. It is too heavy. Mtoto akizaliwa ni mwanaume, anatakana aanze maombi mapema, afundishwe, kwa sababu mzigo yake si nyepesi. Haleluya. Bwana asifiwe. Unaweza zaliwa kama lady Na ukuwe bibi ya president. Lakini wewe mwanaume ni lazima, kama unataka kuwa president, lazima wewe mwenyewe ukuwe president.
Oh yes.
Ha?
Yes.
Mimi nimeona wengine walikuwa tu kwa ndoa vizuri hivi, na anasikia bwana yake ni governor, alafu anaitwa first lady na hakuna kitu amefanyia. So mwanaume ndio afike mahali Mungu anataka, na ile mzigo ambaye amebeba ni mzigo sana. Na leo ninaombea wanaume wote, ninaombea wanaume wote neema ya maombi.
Yes. Amen.
Simnyoshe mkono kwa wanaume wenye wako hapa, waombee tu neema ya maombi.
Father, we pray for the grace of prayer.
Wakati unawaombea inafika pia kwako.
In the name of Jesus, I pray for men.
Lord, I pray the burden of prayer, the burden of prayer, the burden of prayer upon men in Jesus' name.
The burden of prayer, the burden of prayer in their lives. The burden of prayer upon them in Jesus' name.
Amen. The burden of men is heavy.
Amen.
Either we ni kijana, wacha nikuandae mapema. Mzigo ya mwanaume ni mzito. Kukuwa na jamii ni mzigo. Kutokuwa na jamii ni mzigo. Mwanaume anatarajiwa vitu vingi vinategemea yeye. Why men should pray, apart from the burden, the devil fight the vision carriers. Shetani humpinga mtu yoyote ambaye ni mbeba maono. He opposes the vision carrier. He opposes the vision carrier. Anapiga wanaume, mtu ambaye ana maono. Na mtu mwenye ana maono ya jamii sio mama, ni mwanaume. Ni mwanaume. Mimi nikikatia mke wangu ama inaitwaje? Nikimwonyesha kwamba mimi ni tofauti na wale wengine, nilikuwa namwambia kuna mambo mimi niko tofauti. Number one, hautang'ang'ana kwa maisha yako. Akasema hiyo ni point. Number two, nikamupatia point kama 6, nikaona ananifuata. Hey, mwanaume bila pesa, maneno tu kafu, maneno tu plain. Maneno tu plain. Na akanifuata mpaka leo. Kwa sababu ananifuata kwa sababu niko na maono. Aseme amen. So men are vision carriers. Na ni vizuri utrain mtoto wako mwanaume tofauti na lady. Haleluya. Ajue kwamba yeye ni mwanaume, kwamba mzigo wake sio rahisi, na yeye ndio mwenye anajua hii family itafika wapi. Haleluya. Kuna jamaa mmoja alikuwa analalamika juu ya baba yake. Baba yake alikuwa na watoto watano, vijana watatu na wasichana wawili. Lakini watoto yake hawakusoma sana, lakini huyo mzee alisomesha kwa kijiji watoto 35. Alisomesha watoto 35. Mimi nikamwambia bwana, huyo baba yako ni ako tofauti. Yeye alikuwa na vision ya community. So watu wote wanasema huyu mzee alitusomesha. Sasa mzee anakula vizuri kwa uzee wake kwa sababu aliinvest kwa watu. Haleluya. Sema amen. Sema maono. Maono inatoka kwa mwanaume. Men are the one who gives seed. So maono inatoka kwa wanaume. Na mimi naomba kwamba mwanaume, hali isikuzuie kufikiria. Pesa isikuzuie kufikiria. Situation, family background isikuzuie kuua maono ambaye Mungu ameweka ndani yako. Ninaongea na wanaume hapa.
Oh yes.
Pokeeni maono katika jina la Yesu.
Amen.
So the devil fights the vision carriers. Now one of the areas ambazo unaweza angalia, majority of men, they are in prison. Majority of men. Enda prison ya wanawake na uende ya wanaume. Utapata kwamba utasikia huyu amefungwa maisha, huyu amefungwa miaka 17, huyu ana sasa saa hii alikuwa wa 42, Sasa bado 28. Hey. Sasa inamaanisha vision ya huyo mtu imekuwa crushed. Majority of men, they are in court, kotini. I wish Cynthia angekuwa hapa. Majority ya wanaume wako na kesi na hawapangangi kesi, ni kwa sababu they are vision carriers. Wamama wanaweza tukanana na unaona hakuna mahali inaenda, lakini mwanaume anaweza tukana mtu na unasikia hiyo imeleta kitu kubwa sana. Haleluya. Wanaume unaweza pita tu mahali unakuwa mistaken identity. Unapita tu hivi, nasikia na huyo msichana alikuwa ametokea wapi, alafu anasema ni huyu rapist. Ndio ujaribu kujitetea. Oh my God. Tayari umeshakula miezi 7 huko ndani. Na bado magistrate akikuangalia hivi anaona tu huyu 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 anaweza kuwa. Hallelujah. Men, they are vision carriers. So majority of men, they are in prison. Na tunaomba kwamba unaweza kuwa hauko kwa jela, lakini shetani anataka umalizie jela. Tunakataa katika jina la Yesu. Asema tunakataa katika jina la Yesu.
Tunakataa katika jina la Yesu.
Mbona tuko na many widows? Kwa sababu wanaume kuna shetani amepigana na wao. Njia rahisi ya kupiga family wasifike mahali, the devil fight the husband.
Yes.
Anapiga mwanaume nao. Kama mama hatachukua nafasi haraka, hiyo family haitaenda mahali. Halo?
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anakosa amen hapa.
Amen.
Nakosa amen hapa.
Amen.
Majority ya wanaume wako kwa bar na clubs, majority. Why? Kwa sababu ya stress. Kwa sababu ya ile mzigo anabeba. Kwa sababu ya mzigo ingine amejiekea na hawezi. Amejiekea mzigo ingine hawezi. Angebeba tu ile inamtosha, at least angekuwa ukipita hapa, upite hapa jioni, especially Saturday, my God, utashangaa ni ibada gani inafanywa. Wanaume wanakaa kwa baridi, wanakunywa vitu baridi, wanakaa, wanakaa, wanakaa mpaka saa 8 usiku. Alafu anaenda sasa, saa hiyo ndio anaenda, alafu tena anatakana aamuke mapema. Oh my God. Hey, shetani huwa anapigana na vision carriers. Shetani huwa anapigana na wenye maono. Na ndio Bible inasema nitampiga mchungaji, the vision carrier, na kondoo watafanya nini? Watatawanyika.
Nyika.
So if you are a man, lazima ujue kwamba wewe ndio mbeba maono, wewe ndio mbeba maono. Na you have to pray because shetani atakuattack. Atahakikisha wewe na generation zenye zinakuja hawatafika mahali Mungu alitaka mfike. But through this vision, through this revelation, my God, our family shall achieve what God has planned for them.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Wacha niseme hivi, mtu wa Mungu, ile vita baba yako alishindwa kupigana, ni ngumu sana, inakuanga ngumu sana wewe kuishinda. Lakini kwa sababu ya maombi utapita kile vizazi za nyuma hazikuweza kupigana, sisi tutapigana, tutashinda, tutashinda katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen. Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Asema amen. Asema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Do we have men in the house?
Yes.
Say hallelujah.
Hallelujah.
Amen. So many, many men are in the clubs because of stress, because of loneliness in the heart.
Amen.
Wanaume wanakuaga, wanaweza kuwa in the midst of people but they are lonely. Anafanya tu hivi. Hey, hey. Rent karibu. Hey, sijui nini. Yaani ako peke yake. Unaweza ona mama analala mpaka anang'orota. Na anaamuka na anachapa uji jagi moja, lakini wewe unakosa kukunywa because kwa sababu ya ile kitu inakusumbua ni tofauti. Ay, mimi nimeona nikigonjeka Sasa mimi sasa nimeona nikigonjeka bado naambiwa dadi, hey, unajikaza eh. Sasa hebu pesa ya nini? Kai, afadhali niamuke because hakuna mtu wa kunihurumia hapa eh. Na umeweza raundi hii, lakini Mungu atakuponya hata hivyo. Leta 500 alafu tutaongea baadaye. We ukilalalala utataka maji, guy, water. Wanaume tuombe, men should pray. Wanaume waombe katika jina la Yesu. Sema amen. Hallelujah. Devil fight vision carriers. Men are the tunaita men, they are the one who carry the tradition culture. I don't know how I will put it in English, but they are the custodians of tradition. Tukitaka tuache vimila hivyo tradition, si saa hii tayari tuko kwa circumcision, si ndio? Tukitaka tuimalize, itabidi tuchukue hawa vijana wenye wako hapa na tufanye for 15 years. Sasa kama mtu ako na miaka 10 atakuwa na 25. Mwenye ako na 15 atakuwa na 30. Hiyo generation hiyo yenye inafuata itakuwa imetoka kwa evil culture. We have evil culture and we have demonic culture. Men, they are the custodian. Wanawake huwa washikilii mila kwa sababu anaweza olewa popote, anaolewanga popote. Modems unaona ako mahali tofauti hivyo hivyo, kwa sababu wanawake wako free. Lakini sasa mila yetu kama Wakikuyu ni mwanaume anabeba hiyo mila, anahakikisha imefuatwa kutokea kuzaliwa kuenda hivyo tohara, kuingia kwa ndoa, kuingia wakati kuna matatizo, kuna maneno wazee wanatakana waseme. Hizo vitu ni wanaume huwa wanabeba. So maono ya church, wanaume wasiposhika watashika maono ya nje. Are we together? Na ninaomba elder, naomba kwamba men wapewe nafasi ya kuongoza ibada hapa, wakuwe wengi, tujaribu kubalance sauti ya wamama. Na nashukuru Kenya wanafanya, because tunatakana tukue the voice of God in the altar. Tukue the voice of God in the altar. Are we together? Sijui kama umegundua many men ndio wamejaa kwa hospitali. Oh, wewe ni kama ujui. Wewe wamama wanakuanga wodi ya watoto utapata wamama, si ndio? Wodi ya wamama ya kujifungua, alafu sasa wodi hizo zingine. Let me tell you, ukienda wodi ya wanaume, hey, haipunguangi, haipungui. Injuries zenye ziko pale, ukiona ile hali wanaume wanapitia mahali pale, ukiona vile wanaume wanalia mahali pale, oh my God, majority ya wanaume wamejaa hospitali. Mimi nilishangaa hii, nilikuwa naangalia death rate ya Kenya ya men ya 2023. Hii ni ya serikali ya Kenya. Death rate ya men ni 50 56.1 compared to the women ama female ni 43.9. Many men are in mortuary. Wanaume wengi wako kwa mochari. Wanaume wengi wako kwa mochari. Kuna maeneo hapa ambayo sitaki kutaja. Kuna maeneo hapa tutakuwa tunafanya ibada very soon. Kila wiki we are planning for prayer with the pastors kila wiki. So tumeita chiefs, tumeita wote. Kila wiki kuna mazishi kwa sublocation tu kuna mazishi zaidi ya 7 ya wanaume. Hiyo nini sijui mzee fulani, nani fulani, fulani. Tukaanza kuona kwamba Sasa ni kama kijiji yote kutakuwa na widows, kutakuwa na wanaume, tutakosa pastors very soon. So we are planning to pray for men. So kifo huwa ina attack the vision carrier. Shetani huwa anapiga mtu mwenye ana vision. That's why Abel alikufa mapema kwa sababu tu ya vision. Joseph alikuwa anataka kuuawa kwa sababu ako na vision. David walitaka kumuua sijui mara ngapi, Bwana akamnasua kwa sababu ya maono.
Amen.
Daniel alitupwa kwa tundu la simba, kwa moto. Yaani walipitia mambo mengi kwa sababu ni wanaume. Ninaomba kwamba hatutazika wanaume.
Oh,
Amen.
Ninatangaza wingu la mauti ambayo liko juu ya wanaume.
Oh yes. Amen.
Leo ninaipinga katika jina la Yesu.
Oh, yes, in Jesus.
Ninaipinga katika jina la Yesu.
In the name of
Amen.
Ninaipinga katika jina la Yesu.
Amen.
Wamama, pray for your husband. Pray for your husband. Wacha kusema huyu namwombeaga hata hakuna abadiliki. Wewe una mchezo wewe. Wewe una mchezo. Una mchezo. Hakuna kitu mbaya kama kukua nini? Mjane. Biblia inasema during Elia there were many women, there were many widows. Yesu anasema hivyo, kulikuwa kule Zarepta kulikuwa na wajane wengi sana. Inamaanisha wanaume walikufa wengi, walikufa wengi. Tunatangaza maisha marefu kwa wanaume. Tunatangaza maisha marefu kwa wanaume.
Amen.
Mbona msemi amen?
Amen.
Unajua hii vitu haiwaffect nyinyi, nyinyi ndio wa kutuombea. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Matthew 22:20, ukisoma I think Matthew 22:23 ama 23:22, utaangalia utapata kwamba kuna boma ambayo wanaume saba walikufa. Seven men in one family. Kaburi saba. Na mwisho yule mama akakufa. Hapo nimehubiri sana. Ukifuata hiyo 22 23 ukisoma mpaka 29 inapeana story kwamba huko kwao kwanza inasemanga vizuri sana. Ilikuwa ni story ya the Sadducees and the scribes wanabishana juu ya kiama, lakini mmoja akasema kule kwetu tulikuwa na wa jamii moja inakaa hivi na hivi. Mimi natangaza, oh my God, miguu yako haitaingia kwa mochari katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Na ninaombea kila mtu hii maombi kwamba tutamaliza 2026 pamoja. Asema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Unaelewa kenye nahubiri?
Oh yes.
Next week nitakuwa naongea juu ya wamama. Nitakuwa naongea juu ya wamama na itakuwa ni ya baraka sana. Number 3, majority of men. Okay, kwa hiyo number 2, number 2B tunasema majority of women are in churches. Utapata kwamba wamama wengi ndio wanaishi maisha marefu because stress ikikuwa mingi, ako kwa fellowship, ako kwa kanisa. Haleluya. Kuna mahali ya kujitia moyo. Sasa tukiona huyu ati anasema kutafuta, my God, you are risking, you are risking, you are risking, I'm telling you. Hapa ndio mahali pa kukimbilia. This is the refuge place. Aseme amen. Majority ya wanawake wako kwa chama. Chama ya wanaume huwa inavunjika. Wakipeana mkopo ya kwanza, ya pili, mmoja anachomoka na hiyo ni, na chama inaisha. Ya wamama hata akiiba wanajua vile watatafuta pesa yao. Huwa wanaunganika, na wakati wanapounganika utapata kwa hiyo chama kuna nini? Kuna uniform ya chama. Hii yote ni ya kuwasaidia wakuwe kitu kimoja. Alafu utapata kwamba wanasaidiana, wanabebeana mizigo, wanaona Aibu, yani wanafunika udhaifu ya mwanamke mwingine. Lakini sisi mwanaume apite hapa akiwa uchi, tunapitana tu, tunapitana tu. Ako tu hivyo kama Adam na Eve, lakini tunapitana tu. Lakini mama akijifanya tu kichwa imeenda, hatafika hapo chini, lazima watamfunika. So sisi wanaume we are so hatuna kitu ya kutulinda spiritually na physically, but wamama huo wanarudiana. Oh my God, huo wanarudiana pamoja. Kwa chai ya watoto utaona wamama wako pale, either ameokoka ama hajaokoka, wako nayo. Kwa rorashio, kulipa mahari, wako mahali pale, they celebrate. So stress yao huo wanajua mali ya kurelease. Kila Saturday kuna wamepanga activity mpaka December. Saturday yote wameshapanga. Mimi naomba watu wa Mungu, na ndio tunasema kwamba lazima tutakuwa na men's breakfast, ile tunakula sausage. Oh my God. Yeah, tu vitu tutamu tu, vitu ambayo nyumbani haiwezi ruhusu patane naye, because ukijaribu kuinua hivi unaangalia wale watu wanaiangalia vile inaenda, unaacha tu, unasema sasa ni sawa tu, acha niende, nimeitwa na simu. Wanaume, Mungu atusaidie. Lebazikatalabusha. Na ndio unaona ni vizuri mwanaume anakula kwa hoteli saa ingine. Unakula tu kwa hoteli. Unakula kwa sababu hiyo bills ziko mbele, my friend. Hata haziwezi isha. Unaenda unajigonga, alafu sasa sukuma ikiwekwa unasema ni kama appetite imeisha isha. Ningepata chai. Ati hakuna maziwa, hata turungi I don't mind. Nasikia oh my God, nasikia siko sawa. Kumbe umejitreat. Wamama wana njia mingi ya kujitreat. Wako na njia mingi ya kubadilisha maisha yao. Oh. Haya. Sijui tuko namba ngapi, lakini sasa namba 4. Nasema many men are affected by the curses of relationship. I want to get me clear here. Many men are affected by the curses of relationship. Kuna laana ya mahusiano. Wanaume wengi huwa wanapeana mimba, wanaacha huyu mtoto, wanaacha hivyo. Iko wengine walisaliti msichana katika ujana, hivyo hivyo ndio mtu akue sawa. Wanaume huwa wanasahau, but wadada huwa hawasahau. Na kuna maneno huwa wanaongea, they release a curse. Wacha tu ajiendeshe, hata faulu, hata faulu, atateseka. Na huo wanafuata maisha yako. Wanafuata maisha. Oh, karibu ameanza kuinama, atainama kabisa. So kuna laana ambayo huwa inafuata wanaume wengi ama majority of men. Na tunasahaungu, tunaokoka, tunaendelea na maisha, but there is a legal ground ya kutupiga. Kuna sababu ya kutugonga kabisa. But tukikuja kwa madhabahu, this is the place ya kujiondoa kwa those covenants. Hapa ndio mahali ya kusema kwamba the curses of relationship, I detach myself from it. Ninajitoanisha kutokana na maneno yote ilinenwa huko nyuma.
Oh, yes. Amen.
Aseme amen.
Amen.
Aseme amen.
Amen.
So wanaume wengi ndio unaona hawaendeleagi sana, ama wakiendelea bado utaona graph ya mwanaume inashukaga mara moja. Inashuka mara moja because there is a curse. Kwanza ukienda wanaachilia tu. Wamama wanajua kulaani sana. They know. Women, oh my God, they are good cursers. Wanajua kulaani. Akishika tu tumbo yake hivi, aachilie laana. Ni yeye alilala na mimi, haki haezi enda. So sisi tunatembea tuko tu salama.
Salama moyoni. Kumbe kuna si salama. Wacha nikwambie si salama. Leo tunavunja hiyo laana.
Oh yes.
We break that curse.
In Jesus' name.
Asema tunavunja hiyo laana.
Tunavunja hiyo laana.
Tunavunja hiyo laana.
Unajua ukinyamaza inaonyesha you are a victim. Inua tu juu, sema tunavunja hiyo laana.
Tunavunja hiyo
Tunavunja hiyo laana.
Laana ambayo inafuata
laana ambayo inafuata
Laana ambayo inafuata wanaume.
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 The curse of relationship
The curse of relationship be broken now in the
be broken now in the name of Jesus.
In the name of
name of Jesus.
Sema amen.
Jesus.
Amen.
Amen.
Sasa vile tumeivunja, stick to your wife. Kaa kwa mke wako. Hallelujah. Akona kila kitu unatafuta. In fact, mke wako ndio the cheapest wife. Kufurahisha mama ndio rahisi kabisa. Ndio rahisi tu. Unamwangalia hivyo, na hii nywele inakaa aje? Si ubadilishe hii nywele ikae ni. Anacheka basi, unaendelea. Hao wengine they are very costly.
Yes.
Very expensive, I tell you.
Very expensive.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Yes.
I am coming. Hakuna watu wa rahisi kuwafurahisha kama mke wako. Unamfurahisha tu, unamwambia leo kuna kitu nataka kuonyesha town. Unataka kumwonyesha kitu town. Unamwambia hatutapanda boda ama gari, tutapita hivi alafu nitakuonyesha. Mnatembea hivyo, mnakuja hivyo. Kwani ni wapi? Wewe usijali. Tunaenda hivyo. Alafu tunafika pale. Nasema si tungekata hivi. Kuna kitu nitakuonyesha ni kama hukuona, alafu anakunywa chai, mnapanda boda mnarudi. Ati ni nini ulikuwa unanionyesha? Nilitaka tu utembee, naona unanona, nilikuwa nataka tu utembee peke yake. Hiyo inatosha, afurahi. Sema amen. Naongea na wanaume hapa siku ya leo. Number 5, why men need to pray to overcome temptation. Kama kuna watu wana majaribu mengi, tumewekewa majaribu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mimi huwa naendesha gari na nashangaa, unaona tu mdada anakataa kutoka kwa njia mpaka uhuti. Sasa unaona huyu kuna ujumbe anajaribu kupeana, kuna message anajaribu, yani ni kama uoni, ni kama uoni wewe mtu. Sasa kuna there are a lot of temptations. Pray. Matthew 26 26:41. Hallelujah. Uzuri mimi ni mwanaume nahubiri from experience. Yeah. Inasema nini? Wow. Matthew 26:41. Inasema watch and pray that ye enter not into temptation. The spirit indeed is willing, but the flesh.
But the flesh is weak.
Push yourself to pray. Nimekwambia jela huwa inangoja wanaume. Nimekwambia kesi inangoja wanaume. There is many temptations. Many temptations. Kuna mzee aliuzia watu huko kwetu shamba na akawauzia na hakuwapatia title. So watoto wake wakiwa wadogo hivi akawaambia, nyinyi mkikuwa wakubwa mclaim hizi shamba. So wakakua, wakakua, wakakua. Watu walikaa huko 25 years na walihamishwa siku ile watoto walishasoma, ni lawyers ni nini, wakasema sisi tuko tayari kulipa shamba na zile gharama ya shamba ambaye baba alipeana. Walienda kotini. Kulikuwa na nduru kule Cherangani. Watu walihamishwa, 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 wakahamishwa, wakahamishwa. Wakarudi kwa landi. So kuna majaribu mengi sana shetani amepanga juu ya mwanaume. Yaani umesha settle wakati ya uzee, unasikia kuna vita ya ujana inaamuka. Pray.
Pray that you should not enter into temptation. Temptation haimaanishi ni usherati, ni majaribu zote ya kila aina. Hallelujah. Na you should attack the devil. Unaambia mpango yote shetani umepanga, majaribu yote umepanga, leo ninaikataa katika jina la Yesu. Sema amen. Hallelujah. Hallelujah. Number 6, why men should pray to fulfill God's calling. Wanaume wanatakana waombe ili watimize makusudi na mapenzi ya Mungu. Luke chapter 6 verse 12, to fulfill God's calling. Amen. Why men should pray. Okay. Sijui kama uko pale Sami. My God, my God. Hallelujah. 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 Inasema, and it came to pass in those days that he went out into a mountain to pray and continue all the night, I think.
Continued
Continue all the night in prayer to God.
night in prayer to God.
Sema amen.
Amen.
Let us come to kesha.
Oh yes.
Ukisikia kuna kesha ya maombi, let us come. We pray. We pray as men so that we may fulfill the purpose of God. Kuna agenda ambayo Mungu ameweka ndani yetu through our seeds, kupitia watoto wetu. Kuna agenda Mungu, kuna program ya Mungu ambaye ameiweka, na hii haiwezi manifest kama we have lazy fathers. Hallelujah. Sema amen. Sema amen. Why men should pray to receive wisdom and direction. Kama kuna watu wanahitaji direction of life, it is men. Men, they need to have wisdom. Wisdom, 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 direction. James chapter 1 verse 5 inatuambia yule ambaye hana hekima na aombe. I think hii mstari inaongea sana juu ya wanaume kwamba wanafaa waombe na Bwana ni mwaminifu. Sema amen. Nataka kumaliza na hii, what women desire to see in their men. Kile wadada, kile wanaume, wamama ama wadada huwa wanatamani kuona kwa kila mwanaume. Number 1, kenye huwa wanatamani sio pesa. They desire to see self-confidence. Self-confidence. Wanaume wengi, they are losing confidence. Wanapoteza confidence because of challenges of life. Lazima ukuwe na ujasiri. Waone ujasiri ya baba. Sasa nitafanyaje? Unaona baba ndiye analia kuliko mama. Watoto wanataka waone ujasiri ya baba because yeye ndio mwenye maono. Ongea positive. Ongea kwamba utafanya hata kama una nguvu ya kufanya, ama haina shida. Nikipewa nafasi hiyo kitu nitaifanya. By the way, nimekuwa nikifikiria sana. Sema amen. So huo wanataka waone confidence, ujasiri. Na kwa confidence pale ndio Mungu huwa ana flow, ana release grace. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. Imagine vile Adamu alikuwa na confidence ya kuname elephant, giraffe. Na ikakuwa hivyo. That confidence ndio Mungu anataka kuona in every man. Sema amen. Hiyo ndio confidence ambaye wake wetu wanataka kuona kwa maisha yetu. What they desire to see, responsibility. Tuko na weak men. They are not responsible. Hallelujah. Unaona mtoto amefika kutahiri, anasema mama peleka yeye. Hii ni kazi ya wanaume. Hallelujah. Kuna majukumu ya wanaume. Kufunga gate, hiyo ni kazi ya mwanaume. Ati umefunga kila kitu. Hata kama amefunga, ni kazi yako kuangalia. Yeah, kuangalia.
Kuangalia, kwani inagharimu pesa? Haleluya, haleluya. Mimi kabla hata Sami akitoka, mimi huwa naenda kwanza na I check. Kwa sababu wewe ndio security man, by the way. Nafikiri Prophet Mbuthi aliongea juu ya hii sana. Haleluya. Responsibility and courage. Haleluya. Hii ni ya maana sana. Women, they want to see trust and honesty. Wacha uongo, wacha kudanganya mke wako. Danganya watu wote town. But lazima jifundishe kuongea ukweli. Kuna mtu ambaye anatakana akuelewe. Ha? Unajua kuna mchezo ya town. Mchezo ya town ibaki town. Lakini nyumbani wanataka kuona a trust and honest man. Kwamba kitu kikifanyika, wacha ajue kwamba of course kuna 1 2 3. Hata kama hapendi, lazima akuwe na confidence na wewe kwa area fulani. Sasa kama umutrust, ni nani mwingine una trust? Hii ndio kenye nilitumwa na wadada, wakaniambia niwaambie they want to see the trust and honesty in you people. Hii ndio nilitumwa nikiwaambie na nimefikisha. Number 2, namba ngapi? Number 4, passion and purpose. Ni vibaya kukua hauna moto, hauna zili yoyote. Yaani haujitumi, yaani umekaa tu, unakaa tu, mama anajituma, wewe haujitumi. Hata kama haileti, onyesha kabidii. Onyesha moto fulani, wacha kuonyesha kwamba umeisha. Onyesha moto fulani. Sema amen. Ya pesa ikikataa, osha nyumba. Mama, nimeosha nyumba leo bwana. Mgongo imekuwa moto lakini nimejikaza. Jikaze. Kuwa na passion. Pikia watoto chakula. Hey, wadada wame Hii ni kitu ya maana sana. Wacha waone kwamba huyu baba yetu ni tofauti. Mambo yakiwa magumu, kuwa mwanaume, fanya vitu yote. Pika. Chukua, si ati unaenda kuleta dada ya nani ya nani. Hapana, jukumika. Jukumika kwa muda kidogo, mambo yatarudi sawa. Sema amen. Hallelujah. Ya mwisho, what women desire to see in every man, decision makers. Be a decision maker. Be a decision maker. Wanataka waone kwamba ni uamuzi gani unafanya. Make it fast and well. Hakikisha hiyo uamuzi unafanya at least uifanye kwa haraka na ikue vizuri. Not an evil decision or a bad decision. Bwana asifiwe. Wakati Mungu aliniita nikuje Kimilili, aliniita kama nimeoa, na nikaambia mke wangu, Bwana ameniita mahali pagumu sana, na ninaenda, na ameniita Kimilili. Ningependa mahali pengine, but God has called me Kimilili. Na Kimilili haitakuwa rahisi. Si kama Kitale. Kitale hata nikiwa tu mdogo nilikuwa na Mercedes Benz. Yeah? Kitale nilikuwa na many things. But Bwana lazima ningemwandaa kwa safari ambaye iko mbele. Si rahisi. Aambie kuna wakati tunaweza lala njaa. Kuna wakati ambapo vitu itakataa. But God has called us to this calling. So prepare yourself. Tusifike huko useme sikukuambia, alafu nigeuke nibaki katikati. That's why ako na passion. Because kuna uamuzi nilishamwambia na tukaingiana pamoja kwamba hapa lazima tufanye. Sema amen. Achievement ambayo nimefanya kwa hii mji, kama singekuwa na huyu mke ingekuwa ngumu sana, hata ingekuwa haiwezekani.
Lakini kwa sababu nilimprogram na akakubaliana na my vision, ndio maana tumefika mahali tumefika na mahali tunaelekea. Aseme amen. So make decision, be a decision maker, make it fast, make it well. Na inakuwa ya baraka sana wakati tunapofanya vile. So this month we shall be speaking about the family and the ministry. One of the ministry, it is the ministry of men and prayer. Na tunaomba kwamba Mungu akapate kutubariki. Simama siku ya leo kwa miguu yako. Simama tu, ambia Bwana, nipatie mzigo wa maombi, nipatie moto wa maombi. Nimegundua kuna vita juu ya wanaume, na wewe kama ni mama, it's good to pray for your husband, for your child man, for your male child, na ni ya maana sana. Just raise your voice. Inua tu hiyo mkono, inua sauti yako.
Hallelujah.
Usinyamaze katika jina la Yesu.
Jesus. Asante Bwana. Asante ni kwa ajili ya neno lako.
Rabadosia rabadabasia laba reparosha labalebasia.
Tunaomba neema Bwana.
Inua tu sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako.
Tunaomba neema ya maombi katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Kalabalabalabasha lebasikalabasha laba.
The zeal, Jehovah, the